Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kama alivyosema waziri, tunakwenda kuanza na kupitia sera. Baada ya hapo tutatunga sheria inayohusu wazee na yale mambo yote yanayowahusu wazee tutayaweka vizuri. Tutayaweka vizuri kwa sababu kama alivyosema waziri, nasi ni wazee wa kesho. Mimi tayari nimeshaingia uzee na kuja kuwaunga huko. Nisipoweka mambo vizuri nije niyakute, sitakuwa na wakumlilia kwamba nafasi nimeitupa mwenyewe. Kulikuwa kuna hadithi lakini sijui kama ni ya kweli. Wanasema kuna waziri mmoja wa mambo ya ndani Ghana zamani, lakini alichukua kiasi kikubwa cha pesa ya budget akaenda akatengeneza akakarabati jela. Sasa bunge likamuuliza kwa nini umefanya hiyo kazi? Akasema trend inaonesha nikitoka hapa ni kule. Kwa hiyo nimetengeneza kabisa nikiingia nikute mazingira yako mazuri. Kwa hiyo na mimi kwa vyovyote vile itabidi nirekebishe shughuli za wazee ili nikija huko nami nikute mambo yako vizuri. Swala la kuwawezesha wazee kiuchumi nakubaliana nanyi kabisa kabisa kabisa. Lakini kama alivyosema waziri wa afya, kwanza tunatumia mfuko wa TASAF kuwezesha wazee na tumekwenda kwa kiasi vizuri kama waziri alivyosema, na taarifa ya faraja ni kwamba kuanzia mwaka huu sasa tutakwenda kwenye wilaya zote, hatutakwenda kwa kuchagua chagua. Kwa hiyo wale wazee watakao kuwa na sifa za kuingia kwenye mfumo huu wote wataingia kwenye mfumo wa TASAF. Lakini mbali na mfumo huu, TASAF inakwenda kumaliza muda wake si muda mrefu. Lakini serikali yenu tunaandaa mradi mwingine utakaokuwa unafanana na huu ili tuweze kuendelea kuwahudumia wazee. Lakini pia kwa upande mwingine kuna kundi la wazee ambao wameitumikia serikali, wamestaafu, wamepata kiinua mgongo, lakini bado kuna pensheni serikali inatoa kwa wazee na pensheni zile zinawasaidia wazee kuishi. Lakini kuna hili lilozungumzwa kwamba uwe mkulima, uwe mfua nazi, uwe vovote, mvuvi vovote, ukiingia uzee lazima upate pensheni. Nataka niwaarifu kwamba jambo hili tulizungumza serikalini toka mwaka 2014. Tukalipigia mahesabu tukaona utekelezaji wake ni mgumu ukilinganisha na hali ya uchumi. Tukafanya mahesabu tukasema sasa hebu tuanze wazee wanaoanzia miaka ya 70. Tukaenda na wazee wa miaka 70 tukakuta mzigo pia ni mkubwa. Kwa sababu kama mlivyosikia wazee ni karibu milioni 2 na malaki mengi, karibu 2.5, wanakwenda karibu milioni 3. Sasa na kwa hali ilivyo sasa, sitaki kuwadanganya wazee wangu, kwa hali ilivyo sasa na hali ya uchumi wetu wa Tanzania, tumeshuka, tumefanikiwa kuingia uchumi wa kati sawa, lakini janga hili la corona limeshusha uchumi wa dunia nzima. Na kwa sisi Tanzania tumeshuka kutoka asilimia karibu 7 toka ukikua uchumi wetu mpaka asilimia 4.7 karibu 5. Na kwa mwaka huu tunaokwenda nao wa fedha tunatarajia kukua kwa asilimia 5.5. Lakini wazee wangu, pamoja na kwamba tutajitutumua tukue, bado nchi yetu ina miradi mikubwa ambayo inachukua fedha nyingi sana, na ni muhimu miradi ile kuikamilisha ili nchi yetu isimame kwenye ule uchumi tunaosema uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hili, pamoja na kwamba na matamanio makubwa wazee wangu niweze kuwapa pensheni hata ya 30,000 kwa mwezi, lakini naomba mnipe muda niangalie uchumi unavyokuwa, Hali ya nchi inavyokwenda tutalitolea maamuzi kule mbele ya safari tunavyokwenda, kwa sababu mtakumbuka kutokana na miradi hii inayotukabili na hali ilivyo, hata wafanyakazi na wenyewe hawakupandishwa mishahara karibu miaka 5-6 sasa. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kila Mtanzania tumefunga mkanda ili kujenga nchi kwanza, alafu tukisha kuijenga tutagawana faida pale baadaye. Kwa hiyo tunaomba wazee wetu mtustahimilie, mambo mazuri yatakuja baadaye. Swala jingine lililozungumzwa ni uwakilishi wa wazee kwenye vyombo vya maamuzi, hususan mabaraza ya madiwani na bunge. Ni kweli jambo hili ni la msingi sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na wazee kwenye vyombo hivi vya maamuzi kwa ajili ya kutetea maslahi yao, lakini pia kunufaika na uzoefu wenu. Sisi pia tunataka muingie ili tunufaike na uzoefu wenu. Lakini kama nilivyosema awali, vile vile uzee ni dawa. Mkiwa na sisi tunajua tutavuka salama. Lakini kule kwetu Waswahili wa Zanzibar wanasema tunatambua kwamba isokongwe haivushi. Kule kwetu tunavuka kwa madau. Sasa mkiwa vijana watupu kwenye dau mtazama, mtamwagana. Lakini akiweko mzee kwenye dau mnavuka salama. Na ndio maana tukasema isokongwe haivushi. Sasa pamoja na kutambua yote haya, kuna fursa kadhaa ambazo tumezitoa. Kwanza nipongeze chama changu, Chama cha Mapinduzi. Marekebisho yaliyofanyika ya katiba ya Chama cha Mapinduzi imetambua kundi la wazee na wazee wako kwenye ule mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wazee wanawakilishwa vizuri na wako kwenye mfumo mzima wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, kama alivyosema Mzee Matimbwa kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi kuna nafasi kadhaa zimetolewa kwa makundi mbalimbali. Nafasi ya wazee imeingia kwenye umoja wa wazazi, na nafasi hizi ni nafasi za umoja wa wanawake wa Tanzania. Wamepewa nafasi zao, lakini wakasema tusichukue peke yetu kwa sababu wanawake tuko warika mbalimbali, na ndio maana wakazigawa nyingine kwa wasomi, nyingine kwa NGOs, nyingine kwa wazazi, nyingine hivyo zimegaiwa, nyingine kwa vijana. Kwa zile zote ni za jumuiya ya wanawake, lakini zimegaiwa. Sasa kupitia jumuiya ya wazazi, ule uwakilishi wa jumuiya ya wazazi tunahesabu kwamba ni uwakilishi wa wazee. Kwa wazee nadhani sasa kamateni jumuiya ya wazazi muone nani wanaingia huko. Lakini kwa sababu mmezungumza nami, ila kwa bahati mbaya tumemaliza nafasi za uteuzi kwenye kipindi hiki, huko mbele kujako tutalizingatia hilo. Swala la makazi kwa wazee wasiojiweza, Waziri Afya amesema hapa na amesema tumejitahidi kutengeneza vituo kadhaa vya makazi ya wazee, na kwamba toka tumepata uhuru sera yetu ni kutunza wazee. Wenzetu Zanzibar walianza vizuri sana, lakini na sisi huku tukafuatia. Tuna makazi ya wazee kule Kolandoto Shinyanga, ambayo karibuni hivi tumeyafanyia maboresho makubwa sana na wazee sasa wanakaa vizuri. Nunge hapa Dar es Salaam tumefanya marekebisho, wazee wako vizuri. Njoro Kilimanjaro, Magugu Manyara, pamoja na kule Fungafunga Morogoro. Na tutaendelea kujenga makazi ya wazee. Lakini wazee wangu, hapa mimi kuna jambo, pamoja na kwamba nitaweka jitihada katika kujenga makazi ya wazee, lakini si jambo ninalolipendelea, kwa sababu wazee hawa wamezaa watoto wao, na hata wale ambao Mungu hakuwajalia kuzaa watoto wao wana ndugu zao na watoto wa ndugu zao.
Linalopendeza zaidi ni jamii, sisi wenyewe kutunza wazee wetu, ni watoto kutunza wazee wetu, iwe amekuzaa iwe hakukuzaa, lakini ni mzee wako, ni mzee wa ukoo wako, tuna wajibu wa kuwatunza. Tuna kisingizio cha maisha magumu, lakini si kisingizio kwangu mimi, naona ni maadili zaidi kuliko kuwa kweli maisha magumu. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii ya Kitanzania, tutunze wazee wetu. Shughuli ya kuchukua wazee tukawaweka kwenye nyumba maalum, hii inafanywa na wenzetu kule magharibi, ambapo maadili, mila na silka zao hazifanani na zetu. Sisi kwetu hapa ni kutunza wazee wetu. Kwa nitoe wito kwa jamii, tuendelee kutunza wazee wetu, pamoja na kwamba serikali itachukua juhudi ya kuwajengea hizo nyumba za kuhifadhi wazee, lakini tukiwatunza ndani ya familia zetu, serikali inaweza ikawa na mkono huko huko ndani ya familia yako unakotunza mzee wako. Swala la saba lililozungumzwa.